Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sauti unayoisikia ni ya mwinjilisti Imani Oscar Katana, na tumshukuru Mungu. Twakubariki Baba yetu wa mbinguni, Mungu uliye juu sana, wewe usifananishwa na kitu chochote. Fadhili zako ni za milele, e Mungu, hakuna mfano wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninakubariki na kukushukuru, niko ambaye niko. Sante kwa ajili ya damu yako ya thamani uliyomwaga msalabani kwa ajili yetu. Damu hiyo, e Bwana, iwe na kibali mbele yetu hata leo. Damu hiyo na inene mema kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu hata leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninamficha kwenye damu yako e Bwana, ninamficha kwenye uweza wako e Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu na heshima ni vyako. Ninakubariki na kukutukuza, maana Mungu unaweza mambo yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya siku ya leo, twajikabidhi mikononi mwako kupitia jina takatifu la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, karibu katika ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo, na ujumbe wetu tunaopata katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 na mstari wa 18. Waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 na mstari wa 18, imeandikwa, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Ndugu yangu mpendwa, katika maisha tuliyo nayo yako mambo mengi yanayoonekana. Yanayoonekana yanatuvuta kwa vile tunayaona kila siku. Unaweza ukaona majumba ya kifahari, magari ya kifahari, vyakula vizuri. Unaweza ukaona watu warembo, wanaume wazuri, ukavutiwa nao. Unaweza ukaona fukwe nzuri, maisha mbalimbali ya anasa. Ndipo Ibilisi akamchukua Kristo Yesu, akamwonyesha anasa zote za dunia, akamwonyesha vinavyoonekana vyote, lakini yeye Bwana alikuwa akifahamu, hakuviangalia vinavyoonekana, aliangalia visivyoonekana, maana alijua vinavyoonekana ni vya muda. Nimekuja nikwambie asubuhi ya leo, pendwa msikilizaji, yamkini vyote unavyovifanyia kazi, yamkini vyote unavyotumia pesa zako nyingi kuvinunua na kutumia pesa zako kwavyo, ni vitu vinavyoonekana. Pesa unapata, huweki akiba katika neno, hautoi pesa tuhubiri Injili, tukitangaza ya kwamba partner with us, tuma pesa. Katika kila pesa unayoitoa, unayoipata kwa mwisho wa mwezi, unapaswa kutoa ili tuendelee kuhubiri Injili. Huwezi kutoa maana unajua, unaviangalia vinavyoonekana, unasema sijajenga, lakini haujui wako watu wengi walianza kujenga, hawakuishi kwenye nyumba walizozijenga, waliangalia vinavyoonekana, lakini vinavyoonekana havikuweza kuwasaidia kufikia yale waliokuwa wanayaona. Waliondoka na kuelekea kwa yale wasioyaona.
Ndugu yangu mpendwa unanisikiliza, imeandikwa usiangalie vinavyoonekana, ni vya muda tu, vinapita. Maisha hayo unayoangalia, madunia hayo unayoangalia, anasa hizo unazoziona ni za muda. Vitazame visivyoonekana, ya kwamba yeye alikuja, ya kwamba akatufia, na akamwambia Tomaso, heri wewe umeniona umeamini. Lakini wako watu ambao wataamini bila kuona, wasioamini bila kuona. Ni sie tunamwamini yeye aliyeangikwa msalabani, aliyeteseka kwa ajili yetu, siku ya tatu akafufuka, yuko hai milele na milele, yeye habadiliki. Amesema yeyote anayekuja kwake hata mtupa nje kamwe. Pendwa wangu, ukiamua kuangalia visivyoonekana, ukamtazama Bwana kwa maombi, kwa sadaka zako, ukasema nitahubiri injili pamoja na mtumishi wa Bwana, ukasema nitatoa ili injili iende kwa mataifa yote, utakuwa unafanya kwa visivyoonekana. Visivyoonekana ni vya milele, visivyoonekana ni vya milele. Ndio maana ninaamka asubuhi na mapema nikwambie habari njema za ufalme wa Mungu, ya kwamba bado kitambo kidogo yeye ajaye anakuja, yule ambaye watu wanamtazama kwa macho hawamuoni, lakini anakuja kwa macho watamuona. Maana anasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, nao waliomchoma, nao waliokataa kumkataa, waliokataa kumtazama wataomboleza. Ndugu yangu mpendwa, ninazo habari njema leo ya kwamba umeangalia vinavyoonekana inatosha. Sasa ni zamu ya visivyoonekana. Mtazame yeye aliyeangikwa juu msalabani kwa ajili yako. Yeye alikuwa masikini ili wewe uwe tajiri. Utaishi maisha hayo hatarini, maisha ya dhambi utayaishi hatarini. Bwana Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Ndio maana amenituma asubuhi ya leo ya kwamba acha kuangalia yule mrembo, acha kuangalia yule mke wa mtu, acha kuangalia yule mume wa mtu, acha kuangalia mambo ya dunia yanapita. Mtazame Kristo Yesu, tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Yeye aliye msaada atakushika kwa mkono wenye nguvu, hata kuacha wala hata kupungukia, atakupigania siku zote za maisha yako. Yeye atakuwa msaada wako, yeye atakuwa ni ngome yako. Katika jina la Yesu Kristo, yeye atakuwa ni ngome yako, atakuwa ni msaada wako, yeye atakuwa ni Mungu mwenye nguvu kwa ajili ya maisha yako. Usinyamaze kimya, usinyamaze kimya. Leo ni siku yako ya kusema, Bwana, niko tayari kuvitazama visivyoonekana, niko tayari kutazama, kuangalia visivyoonekana, maana visivyoonekana ni vya milele. Yeye Mungu mwenye nguvu, yeye Mungu mwenye uweza atakusimamia na atakutetea bila wasiwasi, atakuwa pamoja na wewe, atakushika kwa mkono wenye nguvu. Ikiwa siku ya leo unasema, mtumishi wa Mungu Katana, nimechoka kuangalia vinavyoonekana, leo nataka niangalie visivyoonekana. Fuatisha sala hii. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimechoka kutazama yanayoonekana kwa macho, leo nisaidie kutazama yasiyoonekana kwa macho. Katika jina la Yesu, niongoze katika njia yako, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Weka mikono yako sasa juu ya kichwa chako, niombe kwa ajili yako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, amesikia neno lako na ameweka mikono juu ya kichwa chake. Katika jina la Yesu, ameangalia vinavyoonekana inatosha, ameangalia pombe inatosha, amezini inatosha, ametenda nasa inatosha. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatuma neno lako limponye, limtoe katika maangamizi yake. Kwa jina la Yesu Kristo, inuka ulionewa. Leo Bwana wa mabwana amekutembelea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za aliye juu na zikufunike kama kivuli, na uzaliwe mara ya pili, ukawe mtumishi wa Mungu aliye juu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Ndugu yangu mpendwa, ninayo furaha kukuambia ya kwamba unaweza ukahubiri Injili pamoja na mimi kwa sadaka zako. Injili pamoja na mimi kwa sadaka zako. Tunavyo vipindi vingi vya redio tunavyotangaza Injili katika redio mbalimbali. Tunayo maandishi mbalimbali katika magazeti, tunahubiri kwa njia ya mitandao, lakini pia bado tunakuwa na huduma za kwenda kuona yatima. Unaweza ukawa sehemu ya huduma hiyo, unaweza ukawa sehemu ya huduma hiyo. Viko vitabu kadha wa kadha tunataka kuviandika ili wewe pendwa msikilizaji uweze kujipatia nakala zako, uweze kusoma. Unaweza kupatina pamoja na mimi, unaweza kufanya kazi ya Mungu hii pamoja na mimi. Hii kazi ya Bwana ametupa vipawa ili tuweze kuhubiri pamoja. Ndugu yangu mpendwa, usisite kuwasiliana nami ikiwa unataka kuwa patina pamoja nami kwa sadaka zako, kwa pesa zako. Unasema, Mwinjilisti Katana, kila mwezi nitatoa kiasi hiki cha pesa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu iliyoko ndani yako. Nikwambie tu, mimi ni mfanyakazi, mimi nina pesa za kwangu. Pesa yoyote utakayoitoa itakwenda kwenye Injili. Mimi Mungu amenipa elimu, ni msomi, ninahubiri Injili na huku ninafanya kazi. Toa sadaka yako tuhubiri Injili, na bila shaka Mungu wa mbinguni atakubariki kwa jina la Yesu Kristo, maana Mungu wetu ni moto lao. Barikiwa. Amen.